Garitana ni oya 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 ino iyeyei ekumeana ananaona iyana na ama ekeanahe kamehameha wemboa nani hakanda unatina. E bwana, kwa majina anaitwa King Mzidole, wengi mnanitambua mashabiki wa movie. Leo nipo mjini Iringa hapa, niko na brother zangu mmoja ambaye anamuita Masika. Nimekuja kushoot movie moja ambayo inaitwa Mfu wa Kale. E bwana, huu mzigo sio siku nyingi utamwagika. Humu ndani nimetisha vibaya mno. Shabiki wangu na imani unataka kujua kwamba Mzidole amefanya nini katika Mfu wa Kale. Nimesafiri kutoka viungu vya milima ya Usagara huko Mzidingwa pale Nyabinda mjini Dar es Salaam. Wameniita kijana wa kina Masika. Akaniambia, baba, njoo tutishe. Kiongozi huyu bwana, nipende kuambia ni kiongozi ambaye anawaletea kazi nzuri sana hapa Iringa. Mtu mzito sana. Kwa hiyo cha kufanya, hakikisha una subscribe channel yake kama bado hujasubscribe, ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi ambapo atakuwa ameachia hii kazi. Lakini soon sio kazi hii tu, anaenda kuachia na kazi nyingine na nyingine na nyingine. Humo utaona wasanii tofauti tofauti. Leo kaanza na Mzidole, lakini kesho utaona wasanii wengi. Kwa hiyo cha muhimu, hakikisha una subscribe na unabonyeza ile alama ya kengele pale ili kuweza kupata all notification ambazo zitakuwa zinaingia kwenye simu yako.
Siku zote mnachukua hela zangu afu kazi yenyewe hata haifanyiki. This is not fair. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Afisa elimu, bado imekuwa ghafla sana.
Usiniambie mambo ya ghafla. Sihitaji salamu yako, sihitaji chochote. Ninachokitaka hapa ni kunielekeza. Kwa nini shule hii imekuwa ni kama sehemu ya dangulo? Kila ninachokisikia wanafunzi mtaani wanazulula bila sababu ya msingi, na hii shule ndio inayoongoza kwa ujinga. Wanafunzi wanavuta bangi shuleni. Mwalimu, unajua nimekupatia muda mrefu sana, unaelewa?
Samahani afisa elimu, na fikiri kama ambavyo unazijua changamoto za hapa shuleni.
Changamoto gani ambazo hazitatuliwi muda mrefu? Angalia, sikiliza, sio kwamba sijafanya kazi mimi sehemu nyingine. Nimefanya kazi na ndio maana watu wameniamini kuweka hapa. Mimi wakupewa taarifa na watu wengine. Ungekuwa unajua changamoto, hivi vitu ambavyo vinafanyika hapa visingekuwa vinafanyika.
Hapana afisa elimu, nafikiri changamoto ambazo zipo hapa shuleni unaelewa kwamba tunaenda nazo taratibu.
Mwalimu mkuu, nisikilize kwa umakini.
Naam afisa elimu. Nakusikia.
Mimi sinaga urafiki kwenye kazi. Mimi nione hivi hivi. Sawa? Unanielewa?
Nakuelewa afisa elimu. Tatizo unajua hii shule toka nimefika hapa pana changamoto ambapo ndio tunajitahidi tunapambana kuweza kutatua.
Ninakupa miezi mitatu. Miezi mitatu ya kujitathmini. Jiangalie uko kwenye situation gani? Je, nitaendelea kuchezesha vikoba au nitafanya kazi? Ninaenda kwenye shughuli nyingine. Nikirudi nikikuta bado hali hii inaendelea, mwalimu. Ama zako, ama zangu. Acha niende nikafanye kazi nyingine.
Samahani afisa elimu, acha kwanza nikusikie.
Achana na mimi bwana.
Kulikuwa giza moyoni mwangu, sauti ya dunia ilininyamazisha.
Wewe mama Matumaini. Sijui Tumaini, sijui mama Matumaini, njoo.
Lakini bado sikuacha kuamini.
Hivi wewe ndio mama Matumaini?
Mimi ndiye.
Nisikilize nikwambie mama Matumaini. Kuna jambo kila nikilifuatilia na ninachokiona ni tofauti kabisa.
Labda umesoma kitabu kwa nje. Kwa ndani hakina stori hiyo.
Wewe hujaona shule inavyoenda?
Taarifa ninazo.
Unajua kitu ambacho kielewi, unaongea na afisa elimu.
Sawa.
Sawa? Sasa nimepewa taarifa hizi, nikasema pale shuleni, kwa haya wanayoyasema pale shuleni, pale kuna mtu lazima atatatua ile migogoro. Lakini nimefika shuleni, mkuu naye kama mlevi anachezesha sijui vikoba shuleni, lakini nikiangalia tena na mama Tumaini yuko hapo hapo, na wewe unachezaga vikoba na hisi.
Hata mbuyu ulianza kama mchicha.
Mimi nimetoka kwa mkuu wako. Mkuu nimempatia miezi mingapi?
Mitatu. Mbona mingi sana?
Sawa, nikute hizi changamoto zote hizi zimepotea. Ufaulu zero upotee. Watoto kuvuta bangi ipotee. Walimu kugombana ipotee. Sijui nini kiendelee ipotee. Yaani wewe ndio mtu ambaye utamsaidia mkuu wa shule kwa taarifa nilizopata kwa uongozi mkubwa. Wewe ndio utamsaidia mkuu wa shule hizi changamoto kupotea.
Ninaeleweka?
Kama ulivyosema.
Acha niende na kwenda.
Oh, nililia usiku mwingi.
Yaani mimi nimemkosea nini Mungu hasa? Mimi wa kufokewa hivi, mimi na afisa elimu kama mtoto mdogo.
Mkuu, vipi?
Changamoto.
Nani tena?
Madam, hapa pana changamoto. Alikuja hapa afisa elimu amefoka. Mbaya zaidi ametupatia muda wa miezi 3.
Nimekutana naye pale. Presha yake iko juu sana, lakini hilo lisikutishe mkuu.
Wewe kama wewe unafikiri tunaweza tukatumia njia gani ili kuweza kutatua hizi changamoto ndani ya muda tuliopewa?
Mimi ni taa, kazi yangu ni kumulika kwenye giza. Na mandhari imefika hapa, basi nitamulika.
Madam, nashukuru kweli kwa kuja kunifariji. Maneno yako at least yananipa mwanga.
Kwa sasa siwezi kuambia tutafanya nini, ila ipo namna ya kufanya ili tuepukane na haya yote na hii shule ikang'are.
Mbaya zaidi, si unamfahamu yule Madam Jane? Huyo afisa elimu aliyekuja hapa ni mume wake Madam Jane. Kwa jinsi mnavyoishi wewe na Madam Jane hapa shuleni, nikiangalia naona itazidi kuwa shida. Manake wale ni mume na mke, wanakuwa wote nyumbani muda wote. Huwezi jua wanajadili nini wakiwa nyumbani.
Yule ni mume, hii ni kazi. Kwa hiyo siwezi kufanya kitu kwa kujali ndoa ya mtu. Mimi nafanya kitu kwa ajili ya taifa la baadaye. Na hayo maisha yetu ni yeye tu anachanganya vitu. Lakini mimi nakuahidi hata huo mwezi mmoja unaweza usifike, mabadiliko yataanza kuonekana.
Ama kweli umesababisha siku yangu nianze kuona mwanga.
Usijali.
Kama tungekuwa na walimu kama wewe watano, kweli tungekuwa tupo mbali. Nakushukuru sana kwa kuja kunifariji.
Mimi nikuache. Ila pressure ikushuke mkuu.
Asante. Karibu sana.
Sawa.
Asante.
Wengi walicheka, walinibeza, wakasahau Mungu hachoki kuniinua. Kwa machozi niliotesha ndoto, na sasa mimea ya ushindi inanukia.
Sauti ya matumaini inanibeba juu, inanong'ona ndani, nisikate tamaa. Hata nikianguka, najua nitaamka, kwa sababu ndani yangu kuna sauti ya matumaini. Oh, nililia usiku mwingi, lakini alfajiri ilileta nuru. Sauti hiyo haikukata, iliniongoza hadi hapa.
Sauti ya matumaini ndiyo mwanga wangu, inaimba rohoni, wewe unaweza,
Hata giza likizidi, siogopi tena, kwa sababu ndani yangu kuna sauti ya matumaini.
kwa sababu ndani.
Ni bonge la furaha.
Tushirikishe na wenzako basi. Tufurahi kidogo, sio?
Leo nilikuwa na ziara ya kutembelea shuleni kwenu. Nikaenda nikakutana na Mama Matumaini. Haukuwepo, malaika wako alikuwepo, mke wangu. Yule mwanamke amenyooka hivi. Mwanamke nimethibitisha mwenyewe, sio mtu amenithibitisha. Ni mimi mwenyewe. Yule mwanamke si mwanamke tu wa kawaida. Yule mwanamke ni simba jike, kamanda la makamanda. Sijui kama unanielewa ninachokuambia. Yule mwanamke amenyooka hivi, pamoja na shule na changamoto, lakini yule atatusaidia
Hicho ndio kinakufurahisha?
sana, kwa sababu ile shule yenu ilikuwa ina changamoto sana. Nilikuwa silali, nilikuwa sina amani.
Umesema ulienda shuleni
Yes, nilikuwa na ziara ya ukaguzi wa shule.
ukafuatilia taarifa, yani Ukafuatia taarifa kumhusu Mama Matumaini.
Nikaenda nikakutana na Mama Matumaini, tofauti na zile taarifa ambazo nilikuwa nazipata. Nikaenda nikakutana naye live.
Mama Matumaini huyu ambaye ulikuwa unamuongelea juzi kati hapa kwenye simu, yani una picha yake au Mama Matumaini mwingine?
Sasa unadhani atakuwa nani kama sio huyu? Huyo ndo nilikuwa, yani yule yule. Leo nimekutana naye ana kwa ana, live bila chenga, full screen, huyu hapa.
Yaani wewe na Mama Matumaini, yani kuna nini kinaendelea kati yenu?
Hakuna kinachoendelea baina yetu chochote, lakini mimi kama kiongozi nilikuwa na ziara, nimekuambia nilikuwa na ziara shuleni kwenu, pamoja na changamoto ambazo nimezikuta pale shuleni. Kiuhalisia.
Mnafanya umalaya wenu huko nje. Si una mahusiano na Mama Matumaini, unampenda sana Mama Matumaini mpaka unamiliki mpaka picha yake. Ukikaa unashindwa kukaa na mimi tuongee mambo yetu mimi na wewe na watoto wetu, unamzungumzia Mama Matumaini. Alafu na Madam Nuru, mbona umefika pale shuleni muda? Kwa nini wewe Mama Matumaini jamani? Mama Matumaini amefika juzi. Kwa nini una picha yake kwenye simu wewe mbaba lakini? Hebu punguza umalaya jamani. Umalaya muache. Pumbavu wakubwa nyinyi.
Kwa hiyo
Mnashindwa kufanya mambo yenu kule nje, mnaacha mpaka humu ndani, si ndio? Sasa nakwambia hivi kuanzia leo, yani sasa hivi tunavyozungumza na wewe. Taarifa za Mama Matumaini na upumbavu na ujinga wenu yaishie pale getini. Umenielewa? Nimekwambia sitaki uongee, naongea. Yaishie pale getini. Ukiona yani sasa hivi nimemiss Mama Matumaini na umalaya wenu, piga simu, ongea naye. Maliza pale. Ikiwezekana futa namba, unavyoingia ndani wewe. Sitaki habari za nani? Za Mama Matumaini. Umenisikia vizuri eh? Nyinyi mnapenda sana kufanya upumbavu wenu huko nje na Mama Matumaini. Sasa endelee na umalaya wenu. Sio nye nini? Yaani nyinyi ni malaya. Kwa nini nasema nyinyi ni malaya? Mke na mume wakikaa ndani wanazungumza mambo ya familia yake na maisha yao. Wewe ukikaa mimi na wewe tunazungumza habari za nani? Za Matumaini. Wewe kupa furaha wewe.
Jamani.
Nimechoka.
Wewe mimi kama malaya eh.
Babu.
Ila akili za wanawake bwana, wanazijua wenyewe. Acha tuishi hivyo hivyo. Maana inyamu saisi bwana. Sawa.
Leo sijaja kufundisha. Ndio nataka tupige story kidogo. Baada ya kupiga story tutatoka tutaenda pale uwanjani. Anataka kucheza ngoma atacheza, anataka kuruka kamba ataruka, anataka kucheza mpira atacheza. Kwani hamjafurahi? Mbona sioni vibe? Bye. Sasa ni dakika chache tu naenda. Nikirudi mtamshajiandaa. Tunaenda uwanjani.
Madam. Samahani madam, vipi kuhusu ile ombi nililokuomba jana?
Lipi hilo?
Nilikuomba uende kaongea na mama ili mimi nije nikae hapa shuleni kwa sababu nyumbani nashindwa kusoma. Kazi ni nyingi.
Oh. Nisamee mwanangu. Unajua kwenye umri huu kichwa kinakuwa kina mambo mengi, nilisahau. Lakini nitakuja. Kesho tutaondoka wote tutaenda. Tahakikisha analikubali hilo swala, kwa hiyo usijali.
Sawa, asante.
Nani nakaa chini?
Madam, tusome ili iwe nini madam? Tunasoma kwa shida sana. Unajua tumekuja hapa toka tumeingia hapa shule tunakaa tu chini. Viti hamna. Kuna wenzetu hao angalia wamekaa wawili wawili hao kweli madam. Hivi ni haki?
Sawa, kuna shida ya viti. Lakini mjejibana andike na wenzenu.
Kwa sasa yenyewe madam hapa sisi tumefusia kusoma. Wazazi tu wametuforce, hatutaki kwanza kusoma madam.
Sorry kwanza. Kuna watu wanafuga sana mtaani. Wanafuga, wanamiliki, kuna viwanda, wanamiliki vitu vingi sana. Kuna watu wanamiliki kama kina Masai. Wanamiliki ng'ombe za kutosha, wanamiliki za kutosha, kuna mbuzi, kuna kondoo, wanamiliki za kutosha. Hapo hawajasoma. Vipi na sisi tusome?
Ni kweli. Kwa watu wako mtaani wamesoma hawana kazi. Watu wako mtaani wamesoma lakini wanafuga sijui ng'ombe sijui wanazurura na nini. Lakini hawawezi kuwa na mtu sawa na mtu ambaye hajaenda shule kabisa. Mtu anayefuga ng'ombe akiwa amesoma atafuga kisomo. Mtu anayezurura akiwa amesoma hawezi kukamatwa uzururaji kwa sababu atakuwa anazurura kwa faida. Ni kweli ajira hazipo. Kwa nini mwenyewe asijiajiri? Soma ujiajiri mwenyewe, sio usubiri kuajiriwa.
Madam, mbona kuna mzee Masaki ana mashamba mengi, hana elimu, toka mtoto analima, anajishughulisha, ana hela kibao sasa.
Huwezi kumiliki pesa kama hujasoma, zitapotea. Ndio maana mali bila daftari hupotea bila habari. Na kama hujasoma, huwezi kuandika kwenye daftari. Anaendesha biashara kakati amesoma, basi ataendesha kisomo. Huwezi ukawa unalima tu unaweka mbolea hiyo kwa sababu huna elimu. Watakwambia weka mbolea miezi mitatu, ukata miezi miwili, mahindi hayajabadilika unaongeza na nyingine. Hawezi kuwa sawa na aliyesoma. Mwenye mashamba mengi akawa amesoma, akilima analima kisomo.
Mwanangu madam nishaanza kumuelewa tayari. Still bora tusome tu.
Da, mwanangu na mwenyewe nimeelewa kinoma. Madam sasa tunakuomba madam. Kesho sisi tutafutie viti na meza, sisi mwenyewe tuna daftari. Sio unaona ile kama begi langu madam. Lina daftari hata tano. Mimi nitaendelea kusoma madam. Tutafutie sisi kesho tutawahi shule madam.
Angalia tu madam wanavyohangaika, wamekaa wale wawili kwenye maviti tu. Wewe una miviti mingi tu hapa tutasoma.
Sasa na jioni nataka niwaone pale uwanjani kwenye game.
Haina, tunakubali madam, tunakubali sana.
Muda bado tu hapa.
Basi madam wasalimie, sisi kesho tutakutana shuleni. Haya sawa madam. Hapo sawa.
Poa, tujikatae hapa kama nini tuondoke.
Muda wa mapumziko wenyewe ushafika. Unasemaje Maliki?
Muda bado.
Haya poa, basi tutaonana.
Nimepoteza mengi, lakini roho haijachoka. Nimeanguka mara elfu, lakini bado nimesimama. Walisema sitaweza, nikatabasamu kimya. Maumivu yakageuka nguvu, leo nasonga mbele. Ni sauti ya ndani yanong'ona, usikate tamaa, bado una nafasi.
Karibuni wadogo zangu.
Asante.
Mnaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Haya, nawasikiliza.
Mimi na barua hii hapa tumeagizwa tukuletee.
Barua imetoka kwa nani?
Ndio. Imetoka kwa mwanafunzi mwenzetu ambaye ni Naomi.
Yaani ndo amewapa mniletee mimi?
Ndio.
Sina hata cha kusema sasa.
Lakini kiukweli madam, hapa shuleni umekuwa msaada mkubwa kwetu. Yaani kwa mfano ulivyomsaidia Naomi. Naomi alikuwa anakaa darasani haandiki, viatu vyake vimechanika, analia. Ila wewe umekuja umemsaidia, unatusaidia vitu vingi kiukweli hatuna cha kukulipa.
Vitu tu vya kawaida hivi, hata msijali, kwa sababu ni wajibu wangu kumsaidia, kuwasaidia nyinyi wanafunzi msome vizuri. Kwa hiyo hata haikuwa na haja ya kusema eti niandikie barua, hapana jamani.
Madam, tunakuomba usituache.
Siwezi kuwaacha jamani. Tutashirikiana kwenye kila changamoto, hata nyinyi mkipata changamoto tutakuwa pamoja. Hata liwe kubwa kiasi gani, lazima tutalisolve mpaka lifike mwisho, sawa?
Ndio.
Nawapenda sana jamani.
Asante.
Aya, mwambie Naomi pia nashukuru.
Karibuni sana jamani, mjisikie mpo nyumbani.
Asante.
Niwamisi sana wadogo zangu.
Sasa shoga yangu, hayo yote tuachane nayo. Nimemleta hapa shoga yangu. Unakumbuka kipindi kile umenisaidia kwa yule bwanangu yule? Ndio naomba umsaidie na shoga yangu hapa, maana kuna kama mwanamke kanamsumbua sana bwana yake. Kwa hiyo fanya kweli msaidie.
Kwa nataka tufanyaje yani juu ya huyo msichana?
Wewe fanya chochote kile kinachowezekana. Ikibidi hata kumuua. Hata awe chizi mwana ukuta makopo barabarani, mimi hata sijali.
Mimi ndo lili bwana, hilo limeisha. Na huyo mganga wangu mdogo wangu Konki. Nikienda kumuelezea tu hizo habari.
Madam, nilikuwa napita hivi nikaambiwa upo hapa ndani, nikaona haina shida, ngoja nipite nikuone.
Nilikuwa napanga panga vitu hapo kidogo. Ndio, karibu mkuu.
Kwanza niseme mimi binafsi nimeona juhudi zako, nimeridhishwa sana na ufanyaji wako wa kazi.
Kweli mkuu.
Kwa hiyo nichukue nafasi hii nikupongeze.
Nashukuru kama umeliona hilo, maana ni wachache sana ambao wanaona jitihada za mtu. Nashukuru sana na nasema asante mkuu.
Hakika Madam Tumaini alituletea mtu sahihi sana. Kama tungepata watu 10 wa namna hii, na tegemea shule yetu tungekuwa tupo mbali sana.
Nashukuru sana.
Lakini japo naelewa kwamba kutokana na mazingira ya shule yetu yalivyo, pamoja na kupambana na mapambano yote tunayoendelea nayo, kuna changamoto baadhi ambazo utakuwa unakutana nazo. Maanake hata mimi kama mkuu nakutana na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo mimi nikusihi uendelee kuvumilia na kupambana na hizo changamoto.
Changamoto zipo, changamoto tunakutana nazo nyingi sana, lakini tunajitahidi kuzisolve.
Okay.
Ndio.
Basi mimi nikutakie majukumu mema na nikusihi uendelee na utendaji wako wa namna hiyo hiyo.
Asante sana mkuu, maana ni wachache sana ambao wanaweza kuona ninachokifanya. Nashukuru na pia umenitia moyo na umeendelea kunipa moyo zaidi wa kuendelea kufanya zaidi ya ninachokifanya. Kwa hiyo nashukuru sana.
Ngoja mimi ni kuache uendelee na majukumu yako na mimi nikaendelee na majukumu yangu mengine.
Haya, Sawa, karibu tena bosi.
Haya, asante, uwe na siku njema.
Haya, asante.
Shoga yangu msaidie, nakwambia yani huyo kwanza hata juu utakuja kwako.
Nitashukuru sana kama mkinisaidia.
Mnahisi hiyo ndo njia yenu sahihi?